Naitwa Dr. Immaculate Henry Kalungi, ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani kutoka Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Bukoba. Tunapozungumzia magonjwa ya ndani, tunamaanisha kuna mkusanyiko wa magonjwa mbalimbali ikiwemo magonjwa ya kisukari, magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo, magonjwa ya shinikizo kubwa la damu, magonjwa ya damu. Lakini kwa siku ya leo tutazungumzia ugonjwa wa figo. Kwanza, figo ni nini? Figo ni kiungo muhimu sana katika mwili wa binadamu ambayo kazi yake kubwa ni kuondoa takataka na sumu kwenye damu kwa njia ya kupitia kwenye mkojo. Kuna aina kuu za magonjwa ya figo ambazo ni mbili. Kuna aina ambayo ni ya muda mfupi na kuna aina ambayo ni ya muda mrefu ambayo mgonjwa itakuwa haiponi. Lakini ile ya muda mfupi ni ile ambayo inaweza ikapona, inasababishwa na mtu anaweza akapata ajali, akapungukiwa na damu nyingi. Kwa muda huo anaweza figo zikapata shida kutokana na upungufu wa damu, lakini akiwahi kupata matibabu anaweza akarudi katika hali yake ya kawaida, figo zikafanya kazi vizuri. Aina ya pili ni aina ya muda mrefu ambayo na yenyewe ina steji zake kama tano. Steji ya kwanza ya ugonjwa wa figo wa muda mrefu yenyewe inakuwa kutokana na vipimo mbalimbali, mgonjwa anakuwa bado hana dalili zote. Anaweza akawa yuko kawaida, lakini ukafanya tu vipimo vya kuchunguza ukakuta ana tatizo la figo. Unapozidi kusogea mpaka aina ya tano ndo aina ya mwisho ambapo mgonjwa anaweza akawa na dalili zote kabisa za magonjwa ya figo, na mwingine anaweza akahitaji sasa huduma ya tiba ya magonjwa ya figo. Kabla sijaendelea, naomba niongelee dalili za awali za magonjwa ya figo, ambazo dalili hizo mwanzoni mgonjwa kama nilivyosema anaweza akawa hana dalili yoyote, lakini akawa na tatizo la figo ndo linaanza. Ukianza kuona dalili unakuta tatizo limeshaanza kutokea, ambazo dalili unaweza kupata ni mwingine akawa anapata maumivu, mwingine anaweza akapata dalili ya kutapika, mwingine akapata dalili ya kuvimba miguu, kuvimba tumbo, mwingine anaweza akapoteza fahamu, mwingine anaweza akashindwa kupumua, mwingine anaweza akakosa usingizi. Hizo ndo dalili za magonjwa ya figo. Lakini dalili kubwa ni kupungua kwa kiasi cha mkojo na kuvimba mwili. Hizo inaonyesha kwamba mgonjwa sasa tatizo lishakuwa kubwa. Pamoja na hayo, kuna visababishi vya ugonjwa wa figo ikiwemo magonjwa mbalimbali. Kwa mfano kuhara, kutapika, kupoteza damu kama nilivyoelezea mwanzoni kutokana na ajali. Hivyo vyote vinaweza vikasababisha ugonjwa wa figo, hasa ile aina ya muda mfupi. Lakini ukichelewa ni inakuja kuwa kwenye ile aina ya muda mrefu. Magonjwa mengine yanaweza kusababisha ugonjwa wa figo ni pamoja na uvimbe kwenye figo yenyewe ambao huo wengine wanazaliwa nao. Ni kama ugonjwa unaweza ukawa wa kurithi au ukatokea tu, unakuwa mtu amezaliwa na figo yake ambapo inakuwa na uvimbe. Pia baadaye ule uvimbe unaweza ukasababisha shida kwenye figo ukaleta ugonjwa wa figo. Pia kuna utumiaji wa dawa za maumivu bila idhini ya daktari kwa muda mrefu. Unaenda tu dukani unanunua dawa. Kuna baadhi ya dawa za maumivu zimeonekana zinaharibu figo ukitumia kwa muda mrefu na kwa dozi kubwa. Na sababu nyingine pia ni unywaji wa pombe kupita kiasi, utumiaji wa dawa za kienyeji ambazo bahati mbaya hazina vipimo maalum. Kama tulivyosema mwanzoni kabisa, magonjwa ya figo hayana dalili. Lakini na wakati hayana dalili ukiweza kuyagundua ndo una urahisi wa kutoweza kuendelea kufika mpaka ile stage niliyosema ya tano. Kwa hiyo unaweza ukabaki na shida ya figo ambayo haijasogea na ukaweza kulinda figo zako vizuri ukiwa umeshajitambua. Na pia ningependa kuongelea tiba ya ugonjwa wa figo. Ugonjwa wa figo kama nilivyosema, ile aina ya kwanza unaweza ukaitibia mapema. Ukigundua mapema unaweza ukaitibia. Na unaitibia kwa njia gani? Mwanzoni kabisa unaweza mgonjwa akaongezewa labda maji kama alikuwa na upungufu wa maji pale mwanzoni, figo zikakaa sawa. Lakini kuna wakati inaweza ikahitajika yule mgonjwa akabidi afanyiwe huduma ya kusafisha damu. Huduma ya kusafisha damu ambayo atafanyiwa mgonjwa mwenye tatizo la figo la muda mfupi inaweza ikawa ni ya muda mfupi vile vile, alafu baadaye akaacha akawa katika hali yake ya kawaida, asihitaji tena ile huduma ya kusafisha damu. Lakini kwa ile aina ya pili ambayo nilosema ni ya muda mrefu yenye hatua zake mpaka ya tano, ikishafika ile hatua ya tano, kuna sababu mbalimbali ambazo zitafanya mgonjwa ahitaji matibabu.
Matibabu yenyewe ambayo itakuwa ni kusafisha damu au kupandikiziwa figo nyingine. Na hiyo huduma ya kusafisha damu itakuwa ni ya maisha yake yote yaliyobakia. Lakini akibahatika akapata ndugu ambaye wanaweza au mtu ambaye wanaendana vinasaba akapewa figo, inakuwa hahitaji tena kufanya ile huduma ya kusafisha damu na anaendelea na maisha kama kawaida. Mkubwa wa magonjwa haya kwa watu hata wenye umri mdogo kutokana na matumizi ya madawa ya kienyeji na pia ya kutoweza kugundua mapema yale magonjwa mengine ambayo nimesema yanaweza yakasababisha kama kisukari na presha, kwa hiyo na shinikizo la damu. Kwa hiyo nilikuwa na shauri tufanye uchunguzi mapema kama nilivyosema awali. Mkiwa na miaka zaidi ya 40 fanya uchunguzi mapema. Ukiwa na hizo dalili za mwanzo nilizozisema, maumivu, kupungukiwa kwa mkojo, uje hospitali mapema. Ukiwa na magonjwa kama kisukari na presha, angalau mara moja kwa mwaka uje kufanya uchunguzi wa figo zako. Katika hospitali yetu ya mkoa tunatoa huduma hizi ambazo nimezitaja za tiba ya magonjwa ya figo, lakini tunatoa huduma ya aina moja ile ya kusafisha damu. Hiyo huduma inapatikana kila siku kwa wagonjwa wetu ambao tutabaini kwamba wana matatizo ya figo.